Shetani anayatumia kuvuruga kazi, shetani anayatumia kuvuruga kazi ya Mungu kwa watu wa Mungu ambao wamo kanisani. Mambo ambayo shetani anayatumia kuvuruga kazi ya Mungu kwa watu wa Mungu waliomo kanisani. Je, Mungu anaweza kukasirika? Nauliza. Mungu anaweza kukasirika? Eti nauliza, Mungu anaweza kukasirika? Mungu anakasirika? Amen.
Amen.
Yesu anakasirika? Eh? Sasa mbona mjibu? Eti Yesu anakasirika? Akasirika anafanyaje? Eh? Eti Yesu akikasirika anafanyaje? Jamani, nyie wote ni wanazuoni. Mapiganio, Yesu akikasirika anafanyaje? Licha ya kuadhibu, Yesu huwa akimbili kuadhibu. Akasirika anafanyaje? Anaonya. Akionya akaona watu hawaonyeki. Eh? Anakaripia. Akikaripia akaona watu wakaripiwi, anafanya nini? Anafundisha. Akiona watu hawafundishiki anafanyaje? Anaadhibu. Tusaidie. Sio somo langu. Nimesema mambo ambayo shetani huyatumia kuvuruga kazi ya Mungu kwa watu wa Mungu waliomo kanisani. Jambo la kwanza ni watu kutokuomba utakaso. Ili Mungu awavuruge vizuri sana ni watu kutokuomba utakaso. Kijito cha utakaso ni damu. Nimefanya nini? Hamjui?
Unajua
Unasema kijito cha utakaso ni damu ya Yesu.
Bwana anauweza
Uni.
aoko.
Kwa hiyo kitakaso unapewa wokovu eti hata kama ulikuwa umeenda. Kwa hiyo jambo la kwanza ni watu kutokuomba utakaso. Utakaso ni jambo kubwa sana, ingawa watu hawaliangalii vizuri. Utakaso ni jambo kubwa sana kwa watu wanaomnyenyekea Mungu. Wanapomkosea Mungu au unapomkosea Mungu binafsi, kitu cha kwanza kaombe Bwana akutakase. Sidhani hapa kuna mtu anaweza kimwili akakaa miaka hata siku 10 hajaoga, huu mwili hautatakasika. Kwa hiyo utakaso ni jambo muhimu la msingi sana. Unajua ni kwa nini sasa hivi? Sasa hivi huko sijui familia, ndugu, jamaa, makanisa na watu wa dini mbalimbali wana wakati mgumu sana. Sema amen.
Amen.
Kwa nini wana wakati mgumu? Inawezekana hata familia hamuelewani. Unakuta baba na mama hawafanyi nini? Na watoto hawaelewani na wazazi wao, au wanaelewana na wazazi lakini wazazi hawawaelewi. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ni kwa sababu gani? Utakaso. Ukitaka uvurugwe hata kwenye familia, kosa utakaso. Kosa hofu ya Mungu. Kosa nguvu ya Mungu. Kosa uwepo wa Mungu, utavurugwa. Ulikuwa unataka kufanya maendeleo, maendeleo hayatafanyika. Ulikuwa unataka utoke point moja kwenda point nyingine, haipo, utaipata. Lakini ni kwa sababu ya vurugu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Sasa hebu tuangalie kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Watu kutokuomba utakaso. Tunatakiwa tuombe utakaso pale ambapo tunakuwa tumekwama au tumekwenda kinyume na Mungu wetu ambaye ametuokoa kwa damu yake Yesu Kristo.
Soma, mwenye kusoma, hayupo msomaji leo. Mwe mnasoma na huko.
Thesalonike.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5:23.
Soma. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Umesikia? Arudie mwingine. Rudia hapo. Some pia tusikilize. Hawapo wasomaji. Rudia wewe.
Tasoma. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa
Mungu mwenyewe wa amani awatakase kabisa
kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu
nafsi zetu na roho zetu na miili yetu, ili
muhifadhiwe muwe kamili
tuhifadhiwe tuwe kamili, hakuna lawama.
bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Nilikuwa naangalia asilimia kubwa ya ishara alizosema Kristo kurudi zinakamilika. Wewe asomaye aelewe, zinakamilika. Unaona kule Israeli, hatusemi sana. Unaona mambo yanayotendeka kule. Unamuona sasa Kristo ni kama yuko karibu mlangoni. Tulivyoanza kujifunza sio kama sasa tulivyo. Sasa watu wengi wamekengeuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zamani tulikuwa tunacheza pambio. Wangapi hapa kidogo tulikuwa tunacheza pambio zaidi? Nimpeleleze nani raha ya mbinguni, nimpeleleze nani raha, na kichwa napeleka kabisa. Yesu ndiye wa kumpeleka. Leo mtu nimpeleleze nani raha ya mbinguni, iko ibadani. Nimpeleleze nani raha ya mbinguni. Maana yake hofu ile ya Mungu haipo. Leo angalia, nilikuwa naangalia jana Friend Worship. Wanaimba nyimbo kana kwamba wanataka kutapika. Mtu anatoa mdomo unazembea mpaka hapo. Deli nilikwambia kwamba hamna kitu hapa. Mtu anaimba kana kwamba anaimba kwenye kilabu na watu wanatazama mtazamo huo. Maana yake watu wakimnyenyekea, anaposema kwa unyenyekevu hata kurudi kwake Kristo, watu wakinyenyekea, Roho wa Bwana anashuka hata kama usipoombewa, watu watanena kwa lugha. Huwezi ukanena kwa lugha wakati wewe huyafanyi yale ya Mungu, una utakaso wa aina yote, utanenaje kwa lugha? Watafundisha, hautafundishika kwa sababu wewe mwenyewe hujajitakasa kuomba utakaso. Haleluya. Leo watu mtu anaondoka ibadani kama yupo. Wametuchelewesha hawa, sio akina nani. Lakini kwenye mradi wake toka asubuhi saa 12 mpaka saa 1 usiku anang'ang'ana kwenye ice. Maana yake mambo ya Mungu watu wameyaona hayafai. Sasa hayo yanavuruga watu wengine, yanawavuruga watu walioko kiroho. Utakaso. Amen.
Amen.
Mtu anashindwa kufanya mambo yaliyo ya Mungu, anajihangaisha na mambo ya dunia hii. Kwa hiyo iko kazi, watu wanavuruga.
Na
Maisha tunayoyaendea ni magumu. Bwana Yesu atusaidie.
amina.
Ni magumu. Mimi wakati naokoka, mpendwa, makanisa yalikuwa yafungwi, watu wanakimbizana, hakuna mtu aliyemsema vibaya huyu. Watu walikuwa ni maombi na kufurika. Ikitokea nyumbani watu wamekosana, mwanamke anakimbia kuomba msamaha, mwanaume anakimbia kuomba msamaha. Leo hayako. Mtu akikosea hataki kuomba msamaha, au akikosewa hataki kuomba msamaha. Utakaa utatunga sheria, Mimi ngoja nikae nyumbani kwanza nitulie. Ngoja nikae nyumbani kwanza nitulie. Hauwezi ukatulia kama una utakaso. Hofu ya Mungu kwanza itaingia. Nimetenda dhambi jamani, naomba mnisamehe. Watu walikuwa wanakimbilia wachungaji. Mchungaji, mimi jana sikukaa sawa nyumbani, tumegombana na mke wangu. Naona ibada ya leo anakufuata huko ofisini, naomba uniombee. Unaweka mikono, mchungaji, naomba uniombee, jana nilipiga mke wangu ngumi. Leo wanawapiga alafu wananyamaza. Mnapigwa na wengine wanadunda waume zao. Kini watoto hawasikilizi wazazi. Ndani ya mji kuna watu wa aina hizo. Kuna watoto, kuna baba, kuna mama. Unaweza kukuta watoto ndio baba ndio mama katika mji. Haleluya.
Amen.
Asifiwe Yesu Kristo. Na ukinyamaza sana unatengeneza sumu ya kuharibu hao watu.
Amina. Amina.
Sasa Mungu hawezi kuabudiwa katika roho na kweli kama sisi tunaotakiwa kumwabudu hatujakaa sawa sawa tukatakaswa na neno la Mungu.
Amina.
Tutahudhuria kama kawaida ya kibinadamu. Kuna watu wengine wanakwenda hospitali sio kutibiwa, au hamjajua. Mwingine amekwenda kusalimia mgonjwa, mwingine amekwenda kuiba. Wengine wako msibani wanaiba. Mimi niwahi kuibiwa msibani. Mama mwingine akalizwa simu. Sio kwamba wote wanakuja msibani kuja kulia, no. Kwa hiyo watu wa Mungu wakishayajua haya watajua jinsi ya kujiepusha na ile roho ya kuvuruga watu wa Mungu wasiendelee kumwabudu Mungu. Haleluya.
Amina.
Unaweza ukawa unatukanwa nyumbani, upo tu. Kwanza nilioka mwanamke gani hapa? Nakwambia mwanaume. Na ukasema hivi niliolewa na kama mwanaume gani hapa? Yaani kako shombo shombo tukamradi kapo kapo. Ni maana huyo mtu anaingia kanisani asubuhi. Alikuwepo kanisani na inawezekana amelia kwenye ibada mpaka ikatosha. Lakini je, tunayaishi hayo? Utakaso. Hilo ndio jambo la kwanza, watu kutokuomba utakaso. Jambo la pili, kutokuomba msamaha kwa waliowakosea. Uombe msamaha kwa aliyekukosea au uliyemkosea. Watu wengi wanatunza maneno, na ukitaka uharibikiwe mapema, tunza maneno moyoni. Hapa utatengeneza hali ya kujiharibu mwenyewe katika roho yako. Usitunze maneno. Bwana Yesu atusaidie. Usitunze maneno, utakwenda kushuhudia. Usipobadilika utakwenda kushuhudia. Tengeneza mambo yako. Mimi wanasema na ninamaliza, tengeneza mambo ya ushuhuda wako. Siku nafumaniwa, siku nakutwa pabaya, utasema mchungaji alisema. Na mimi na roho Bwana. Na mtu akizikosa ibada anatengeneza mazingira ya uasi. Ibada kila wakati wewe, ibada una habari na ibada. Kwa wiki unakuja mara moja, biashara imetoka, unatengeneza mambo ya uasi. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mimi nipo wokovu, sikuwa na habari ya hivi ya hivi ya reja reja. Nilizama kabisa kwenye wokovu. Nikasema litakalo kuwa na liwe. Bwana, nilikuwa nakubali mimi kubaki hata bila mia. Nilikuwa nakubali mimi nimetembea jamani kwa miguu umbali mrefu sana kwenda kuhubiri, kwenda kusikiliza neno la Mungu. Leo mtu, Bwana Yesu asifiwe. Sio vibaya kupanda usafiri, lakini mtu asipopata usafiri wa kuja kanisani aje, atakuwepo tu. Neema hii tuliyopewa ni kubwa ndugu zangu. Tumekabidhiwa mara moja. Mimi nilikuwa si nilikuwa naongea jana, nikasema hivi, sikilizeni watu wa Mungu. Hivi leo watu ambao tulikuwa nao kanisani, ulikuwa unaona ni watu walio na, unaonaje wewe? Wewe shahidi, mimi sitaki niwe shahidi. Mnawatembelea mnawaona huko. Unawaonaje wewe? Mnawaonaje? Walishamwacha Mungu wakasema sisi ngoja tuende. Matokeo yake wamesizi, wamebakiza maneno.
Haleluya. Wamesizi huwa wajui, na shetani akuonyesha kwamba utakapotoka kwenda huko upaganini utakwenda kuharibikiwa. Anakuonyesha matumaini kibao, utafanya biashara kwa uhuru, pesa yako itaongezeka, hakuna atakaye kudai zaka, hakuna atakaye kudai mchango, hakuna atakaye kudai tegemeze. Anakudanganya kwa namna hiyo. Unaenda wewe kichwa kichwa, ukienda kule pesa zinafungwa. Zikishafungwa ndio naanza kutapatapa, sio nifanye biashara ya dengu, sio nifanye biashara ya kuuza vitu. Nimesikia Mkusu dhahabu zimepatikana. Unafika Mkusu kwamba jamani, jana watu Nyamkurukano hapa wamedumbukia kwenye mashimo, tunawatafuta. Unarudi. Si ngoja nirudi kwa Bwana. Bwana unisamehe. Mungu anakuambia pale pale. Huwezi mara nyingi, yani unasikia ukitaka ujaribu, jaribu kidogo uasi. Uje uone Mungu alivyo. Ujaribu tu kama wewe nifanye kauasi hata kama mwezi mmoja. Uje uone. Utakung'utwa kile ulikuwa unakupata ukipata. Tuna neema kwa sababu tumefichwa chini ya mwamba ambaye ni Yesu Kristo, lakini akituacha Yesu utayaona hayo. Utayaona. Kwanza utaanza kushangaa. Kila siku anasema, sio mnanielewa. Nikamwambia hivi, mafanikio makubwa ya mtu aliyeokoka ni kumjua Mungu na utakatifu. Haya mengine tunapewa kwa ziada, yanakuja kwa ziada. Neema ya watoto ni baraka tunazipata tu, ni zawadi hizo. Lakini source kubwa ni kukaa na Yesu katika wokovu wako. Mimi nakupa mfano, wewe angalie uliokuwa nao rafiki zako, ulikuwa nao unasali nao kanisani, walikuwa marafiki zako, walikuwa saa nyingine mnakaa pamoja mnasema, waangalie hali yao ya kimwili na kiroho ikoje, ndio ujifunze kwamba aha, kumbe Mungu huwa hazihakiwi. Mtu mwingine anatamka anakwambia, mimi pesa yangu siwezi nikaitoa kanisani kiolela olela mpaka kwa ratiba. Subiri Mungu akuletee ratiba ya vidonda vya tumbo, Mungu anakupa ratiba ya kansa, Mungu anakupa ratiba ya kila kitu. Utamwambia Mungu maneno hayo? Kwa sababu tuna nguvu za kufanya kazi. Mimi nisingekuwa mchungaji, ningekuwa na biashara Malagila. Sio kwamba nashindwa, tena kubwa inawili, lakini kwa sababu nafasi yangu sio nzuri sana ya kufanya biashara za namna hiyo. Mimi hata kule nilipokuwa kijijini, nilikuwa naambia jamani, wanangu jifunzeni kumcha Mungu. Haya mambo mengine ni ziada. Walionisikiliza wamepasua, ambao kunisikiliza mpaka leo wanaishi maisha magumu tu, wengine hawapo hata duniani. Utakaso wa mtu ni jambo moja zuri sana. Haleluya. Mimi si unaniona hapa, kwani mimi sikasiriki? Mimi sio Mungu, naweza nikakasirika. Lakini nikasirika namwambia Mungu nisamehe kwa hili. Mungu nitakase kwa hili, niondolee hii aiba yangu hii. Maana nikikukasirikia wewe, una adhabu wewe, mimi sitatoboa. Ukiamua kuniadhibu Mungu wangu, utaniadhibu vibaya. Wewe binti, mwambie Mungu, mimi niko hapa nasubiri malangoni pako, utanipa mume mwema. Ndio mambo yanayokwenda, sio uroperope huko. Unakuta mke wa mtu una waume wawili, itakusaidia nini hiyo? Na kanisani utaingia kumbe na mume mwingine. Halo. Mungu asukumi watu. Hata ungekunywa pombe hapa kanisani, utasikia Mungu anakusukuma. Hilo ndio mlielewe. Ukaja hapa tu ukajificha, mchungaji anahubiri huku unapiga sika tasi karada, piga kimya kimya. Unafikiri Mungu atafika atakula, lakini itakalo kuja kuzaa tasi karada utaiona. Maana Mungu wetu ametuamini mno, akatukabidhi tutangaze wokovu, akatukabidhi tuwe chombo cha kutazama na wengine. Tukifuata hakika ya Mungu na kuambia mataifa yatakimbia kuja kwetu, kwa sababu wataona tumebadilika, wataona tunafanikiwa, tuyaishi yale ambayo tunayanena. Maana wakiona tunabarikiwa watakuja, kwa sababu Mungu anabariki kule. Sasa Mungu anabariki, unakuona kiatu kimeenda hivi. Niende nikawe mwehu kama hao. Wewe ndio unayesababisha kwa kutokufuata kanuni. Ni hivi, ukikaa kwa Mungu lazima akubariki. Ukifuata kanuni za Mungu lazima akupe maarifa. Hawezi kukataa Mungu.
Sasa miaka yote hii tungekuwa na ubiri injili sisi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Amen.
Niliwaambia siku moja nilienda miaka ya 92, nikaenda sehemu moja kwenda kuhubiri injili huko mbali karibu na Umasai. Naingia kanisani Bwana Yesu asifiwe. Yesu akirudi. Unaingia kanisani, meza iliyoko kwa mtumishi wa Mungu pale ni yale maruchanja wanayoanikia vyombo. Imekatwa na matete, imewekwa pale, maviti kama wale mlishawahi kufika sokoni kwa wauza ugoro, yale wanayokaliaga mamiti hapo. Yako huku na huku. Kwa hiyo vyakula vinatengwa pale. Mimi nikamwambia jamani, tumewazidi hata wachawi. Aya. Mimi silii hapa, afadhali nilie chini. Alikuwa mwalimu mmoja akasemaje? Mchungaji, unajua tunakwenda na hali ilivyo. Hali ya una meza ngapi wewe nyumbani? Kesho nakwenda kwako. Kabla sijaenda kwenye semina naenda kwako. Napitia kwako. Nikapita kwa mwalimu. Ana meza hizo. Nikamwambia tunabeba hiyo. Na kulazimisha kuteka baraka wewe, nikunyakue kwenye moto.
Amen.
Magaragara kwa mchungaji wewe, leta hiyo meza, tukaenda. Anafika kanisani anashuhudia, namshukuru Mungu ameniona. Nikamwambia Mungu hajakuona, nasema namshukuru Mungu mchungaji amenilazimisha. Mungu amekuona saa ngapi? Ulikuwa miaka yote ulikuwa huko. Sema namshukuru Mungu, hivyo hivyo ninavyosema. Namshukuru Mungu mchungaji amenilazimisha kubeba meza. Sema hivyo. Sio namshukuru Mungu amekuona. Amekuona wapi? Ukaiweka hapa. Leo ni mwalimu mkuu. Yuko Zanzoi, mwalimu mkuu, anamiliki vitu, ana ng'ombe, ana nguruwe, kila kitu, vyakula anapata mpaka anamwagika. Alikuwa amejifungia baraka yeye mwenyewe. Lakini kwa kizazi hiki ukihubiri hivyo, anampigia debe mchungaji. Debe la nini? Mchungaji apigiwi debe, anayempigia debe ni Mungu aliyemuokoa akamweka katika maisha yake ya kimungu, anampigia debe Mungu mwenyewe. Wala hawezi kusema nataka maragio ninunue suti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie nini.
Amen.
Toka nimepata shati lile ya siku ile, sasa hivi vitu vinafunguka. Jana tena nikaja lingine ile.
Amina.
Naona hapa. Na wiki ijayo inakuja.
Amina.
Sasa unabaki unashangaa. Mungu huwa hafungwi na muda.
Amen.
Mungu hafungwi na ghadhabu zako na hasira zako. Mungu huwa anafunguka. Akiona wewe hutaki, anamuinua mwingine anafanya. Akiona wewe umenyamaza, anatafuta wengine anaweka, kwa sababu Mungu hawezi kukubali kazi yake iharibike, watumishi wake wapate huzuni, wahuzunike. Hapana, Mungu atafanya kama alivyo, ili mradi watu hawa wamejitakasa.
Amina.
Tutaki utakaso. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aya, kuna kingine hapa anasema kutokuomba msamaha kwa waliokosea. Ezekiel 36:23 na Ezekia 20:41. Kutokuomba msamaha kwa waliokosea. Ezekia 36 mstari wa 23 na Ezekia 20:41. Tusomee. Tusomee. Ezekiel 36:23 na Ezekiel 20:41. Tusomee.
Hezekia 20
36:23 na Ezekiel 20:41. Tusomee pale, tunakwenda haraka sasa.
36:21 23, Biblia inasema, nami nitalitakasa jina langu kuu lililotiwa unajisi katika mataifa, mlilolitia unajisi kati yao, nao mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, asema Bwana Mungu, nitakapotakaswa kati yenu mbele ya macho yao.
Hezekia anasema nitakapotakaswa mimi mbele ya macho yenu. Kutokuomba utakaso, kutokuomba watu hawaombi. Leo hebu nikuulize, unapotaka kuomba unatakiwa mwambie Mungu nini? Akusamee kwanza, akutakase, uombe rehema, unaingia kwenye maombi.
Ukiingia kwenye maombi, Mungu lazima asikilize kwanza. Unaomba nini? Akishasikiliza anafanyaje? Anatafakari, alafu ndio anajibu maombi yako. Anaweza akakujibu tofauti na wewe ulivyotaka. Utamwambia mimi sikuomba hivyo. Utamwambia Mungu hivi. Yeye atakujibu kulingana na jinsi anavyotaka yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ezekia 20:41.
20:41 Biblia inasema, nitawatakabali kama harufu ipendezayo nitakapowatoa katika mataifa na kuwakusanya toka nchi zile mlizotawanyika, nami nitatakaswa kwenu machoni pa mataifa.
Amen. Tunakwenda namba 3, kutokujitakasa wenyewe. Wangapi wanajua kujitakasa? Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa 1. Kujitakasa wenyewe. Soma pale.
Korintho wa pili 7:1. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu.
Amen. Tujitakase katika utakaso wa mwili na nini? Na roho. Tunatakiwa tujitakase katika mwili na roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida kubwa inayowakabili wanadamu katika maisha yao wanayoyaishi, hawajui kwamba kesho kuna jambo litazaliwa tofauti na leo. Leo uliyoyaona leo katika siku hii ya leo, unaweza usiyaone kesho au kayaona yakapitiliza. Tumejijengea tabia ya kutokujua kwamba huwezi kujua ni kitu gani kitazaliwa na siku moja. Unaweza kuwa nyumbani unagombana, unajibizana, unafanya haya, mimi wewe huwezi, mimi. Mtu mwingine akasema mimi nimechoka kumsikiliza mke wangu, mimi nakimbia. Nikamwambia usikimbie. Nakimbia. Mko kwenye misuguano mikubwa. Hii kwa sababu Bwana Yesu atusaidie sana. Ni roho ambayo imeingia bila nyinyi kujitambua. Na ndiyo maana jambo moja likiingia nyumbani, liwe kwa wababa, wamama, wake, waume na watoto, inatakiwa awepo mtu mwenye hekima katikati ya watu wao wa kulitafakari neno hili, ni kwa nini limetokea. Alikutokea mwaka 80, litokee mwaka 2002. Bwana Yesu atusaidie. Hapa tunapita. Tulifundishana siku ile, tunapita. Sio mahali petu hapa. Kule mbinguni hawaishi watu wanaovutana. Kule mbinguni hawatakwenda watu waongo. Kule mbinguni hawatakwenda watu wenye kutunga hila. Kule mbinguni hawatakwenda watu wenye nini mnasema, wenye karaha. Mbinguni watakwenda walio watakatifu, wala sio kanisa. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo inatakiwa wewe uliyeokoka. Niliwaambia siku ile, nilitoa mfano Jumapili. Nilitoa mfano wa kale na mwenyewe amefiwa na kaka yake. Huyu mama nani? Mama Junior. Wangapi anajua? Amefiwa na kaka yake, ameondoka jana. Alianguka akafa. Ameondoka jana kwenda msibani. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Si nilitoa mfano hao mkwepo kwamba yeye akimaliza ibada, ukitaka uishi vizuri, mwanadamu mwenye pua, mwanadamu mwenye mikono miwili, mwanadamu mwenye miguu miwili huwa ni mtafiti. Ukitaka uanze vizuri na Yesu, umalize pamoja na Yesu. Ukimaliza mambo yako ya ibada, chukua Biblia yako kama hakuna mambo mengine, mwambie Mungu, ninakushukuru, nimepokea, naelekea nyumbani kwangu. Utaishi salama.
Amina.
Kuna wengine wanakuona wewe mambo unafaidi, watatafuta kila njia, kila safari wakuvunjie mambo yako. Watavunja. Rafiki yako ni Yesu.
Amen.
Mtetezi wako ni Yesu.
Amen.
Anakupitia tu.
Unaona kanamaliza ibada kama kapo kapo tu. Sasa wewe unataka kila mmoja umpitie. Unasemaje mama Malagira? Unasemaje mama Eliza? Unasemaje Margaret? Unasemaje mama Beka? Vipi? Ukijichongesha tu mule tayari mimi sasa. Mwanadamu anaweza akakuachisha Mungu uliyemwamini, akakupa maarifa, akakulinda, akakupigania, analinda miradi yako, akuachisha ile miradi usitengeneze.
Amina.
Anakuvuruga kabisa mpaka unavurugika. Ukishavurugika unamkosa Mungu.
Amina.
Utamkosa Mungu. Umalize ibada yako. Bwana Yesu asifiwe. Malagira, habari uko nyumbani mnaendeleaje? Vizuri sana. Karibu tuko nyumbani. Phew. Vipi ulionaje siku ile? Yule mama ile nguo ilikuwa imembana sana. Umeanza usengenyaji na neno lile linaondoka. Yule mama ulimuona alivyokuwa anavuta pumzi. Nilifikiri mimi sijui amekuaje. Uliona ile aliyoweka mkono na mchungaji. Akabinuka mama. Nenda nyumbani. Na mtu akikutembelea akaanza kuongea mambo ya watu, achana naye. Ongeeni maneno ya Mungu ya kukujenga wewe, utoke sehemu uende sehemu ili upate kufanikiwa katika maisha yako ya kiroho, maana mengine hayo yatakunajisi wewe.
Amina.
Aka ya amuone mnatoa comments nyingi. Hawa mjaangalia kwenye WhatsApp zenu.
Nakuona.
Kila wakati natoa. Kuna nyingine nimewaletea juzi, nimewapelekea rijefu. Hamjaliona hii paragraph isome.
Niliona.
Kwa sababu gani? Mwanadamu akumhurumia Yesu atakuhurumia wewe. Anasema, anamwambia Stefano, anawasaidia watu, anawaombea majumbani mwao, lakini hawa watu wanasema tumemsikia anamtukana Mungu na Musa. Hivi anamtukanaje Mungu na Musa wakati anawahubiria habari ya Mungu na sheria za Torati ya Musa? Huwezi kujiuliza. Halo.
Amen.
Amen. Unamwona Mama Magdalena anachukua mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Unamwona hizo. Sio anaishi huku, mimi sijui. Sasa wewe unahesabu mpaka maviti. Nyanyuka ukapikie mume wako, acha rongorongo.
Amina.
Ondoka ukapike. Ondoka ukatengeneze mambo ya nyumbani kwako.
Amina.
Bwana Yesu asaidie. Ni utakuja kushangaa. Ukitaka ujue wanadamu, fanya kosa au pata shida, ndio utawaona.
Amina.
Na bado sasa bado mfanyeje? Mtu wa Mungu asemi bado, tumtakie rehema, tumtakie baraka, huyu mtu aende vyema. Anasema Yesu, mkiwa na umoja kama mimi nilivyo na umoja, ombeni jambo lolote mtapata. Watu hawafunguliwi magonjwa kwa sababu ya mdomo mdomo, watu hawafunguliwi mapepo kwa sababu wana ila ndani ya maisha yao. Acha ila, funguliwa, utaona unanyoka hivi. Bwana atabariki hata msingi wako utainua. Bwana atabariki nyumba yako itapanda, watoto wako wataenda shule, kila kitu kitaenda. Utakaso wa Mungu mwenyewe.
Amina.
Maneno yanamchokesha Mungu. Haleluya.
Amina.
Utaenda sehemu nakuta mtumishi wa Mungu anaishi, mzee Yesu, ipo shida. Wanamaliza anasema, mchungaji naye amekula siku nyingi huyu. Wanaanza kuchukua sadaka zile za mtumishi wa Mungu, wanazifanyia maendeleo ya kwao. Nategemea kuna nini kitazaliwa. Ngoja niwaambie wapendwa wa Bwana, na utakwenda kufundisha kule. Alikuwa ananiambia mchungaji, anasema mchungaji, wewe una watu. Huyu ni kijana wa pili. Nafikiri Festa alikwambia. Alihubiri akasema, mchungaji una watu kanisa lako. Naomba uje unitumie vijana waje waweke uamsho kanisani kwangu hapo.
Amina.
Festa alihubiri injili mpaka watu wanachoka, wanashangaa. Watu wengine hawajui kutoa zaka ni nini. Wanashangaa.
Amina.
Jana kanipigia simu huyo mchungaji huyo. Aliko huko.
Mti wa papai hauwezi kuzaa embe, lazima uzae papai. Haleluya. Na nikawaambia wale watu, kama mtakwenda vizuri na mtumwa wa Bwana, Bwana atawabarikia. Sio lazima awape pesa. Kuishi maisha ya afya, kutopungua na kwenda hospitali kupoteza hela, ni maisha pia tosha. Kula chakula hata kama ni cha shida, ili mradi mkono umeingia mdomoni, hizo ni baraka za Bwana. Usitegemee unapompa Bwana sadaka zako eti akupe pesa. Hapana, haja kuahidi kwamba ukinipa sadaka nitakupa pesa. Anasema nitakubarikia. Unaweza ukabarikiwa afya, sio lazima upate pesa. Ukabarikiwa maisha ya utulivu, ukabarikiwa kuwekewa ulinzi nyumbani kwako.
Amen. Amina.
Baba, ninashangaa nitafanyaje? Maisha ya kimungu. Narudia kuambia sisi hatukuwa hivi. Tuliokoka enzi za zamani hatukuwa hivi.
Amina.
Ukiona unatembelea magoti unalia, unalala unalia. Hey, Mungu umeniona, mtumishi wa Mungu baba. Mtie leo akikupa mgongo mchungaji. Au mimi ajui, anijui. Anijui mimi. Akaulize. Aulize wapi? Leo watu hawaonyeki. Watu hawaelekezwi. Haleluya.
Amina.
Mimi nakwambia mchungaji wangu, nilikuwa nyumbani ni chembe nachukua na mpa maharage, mahindi, malagira, na kama lijogoo tena ambalo naliona hili nzuri, napeleka nguo hizi navua nampa. Hata ukienda kule nilipokuwa kule Ngaya watakwambia wale watu jamani, wangapi mlikuwa Mwabulenga nyinyi tuliokuwa nao? Wangapi tuko nao kule? Mama Guza yupo, wote hawapo leo waliokuwa Mwabulenga. Muulize Mwalimu Chibona, mpaka alikuwa anashangaa. Washirika wanachemshiwa maji ya moto ya kuoga, mshirika wa kawaida. Baba, yagiokoge. Wengine sio wanakuangalia tu, nenda ukaoge utajua. Mzee Yesu, wanachemshiwa maji, wanaletewa yamechemshwa na ya kuchanganya kama yana moto mkali. Tuliwafundisha hivyo. Tuliwafundisha. Ngoja mimi nikwambie, mimi mara nilikuwa natengewa chakula, nawekewa maini, figo na nini, nazitawanya zote chakula pamoja.
Amen.
Nikawafundisha watu kunyenyekea kwa Mungu wao. Walibarikiwa waliosikia.
Amina.
Hebu nikuulize, wangapi wametoka vijijini hapa? Mliotoka vijijini, tunyoshe mikono. Kijijini na mjini utawalinganisha wokovu wao? Subutu. Kijijini tumwambia tunaomba siku tatu ya kesho, hata vya kusema naumwa tumbo, vidonda, mara nyumbani nimepata wageni. Anakwambia mchungaji, kwa siku tatu ambazo tumeziazimia, mimi sitafanya kazi yoyote. Bwana atafidia siku zangu tatu hizi ambazo namuomba. Sitama shida. Ukimaliza ibada, unasubiri ibada ya Ijumaa, umwambie Mungu kupitia neno la leo, Bwana naomba unitakase. Kupitia neno la leo, Bwana naomba unipe njia. Bwana ni mwaminifu, atakuonyesha. Sasa uongee chochote, Mungu afanye. Hai, umefika kwenye bomba la maji, maji kwako ni adimu, ukafika kwenye bomba la maji unatoa maji, afu ukafika ukaweka ndoo, ufungui bomba, maji njoo njoo, maji njoo, ingia ingia. Fungua bomba ili maji yaingie kwenye ndoo yako uliyokwenda kukinga maji. Lazima umwambie Mungu, Mungu naomba unitakase, Mungu ninaomba unisaidie, Mungu nimechoka, lakini siwezi kuchoka kwa sababu wewe hujachoka. Ukiwa ndani yangu Baba, ulisema niombe, naomba unitakase, naomba Mungu nimalizie nyumba yangu, naomba Mungu mtaji wangu uendelee, naomba Mungu nibariki niingiapo na kutoka, bariki watoto wangu, nina mabinti nyumbani hapa, nataka waolewe. Kuna wazazi wengine hawana akili vizuri. Mtafutie binti wako au kijana wako mume au mke.
Amen.
Binti wangu wewe lazima uolewe. Ameshachoka, huwezi kuolewa wewe. Wewe unamlaani kwanza wewe kabla hajaolewa. Wewe uolewe. Tafuta. Omba Mungu. Bagosha. Maana ni dhambi kumwombea mtoto wako aolewe. Tafuta. Bwana umekuwa, tafuta mchumba. Leo nilikuwa naongea na ndugu yangu ananiambia Ijumaa nakupitia.
Twende tukatafute mke huko. Kijana wangu lazima aoe. Umri aliofikisha atakwenda kuingia kwenye tabia mbovu. Naomba nikamwambia niko tayari, nipitie Ijumaa twende tukaposa. Tena mkiingia wawili, mama Yesu yuko chumbani wawili. Baba, tunaomba huyu kijana hajaoa apate mke, apate mke. Hata ukipiga miguu chini ya nani, ya sakafu, Mungu anasikia. Huyu binti wangu apate mume, apate mume. Hata wakisikia ile watu wasikie, kwani mangapi wanasikia? Mume wangu huyu aninunulie mimi nguo. Siku nyingi sipati nguo. Unaomba. Sasa umekaa, Bwana ataleta tu. Sisi ni watu wa Mungu tu. Fanya hivyo. Wamama walio wengi, Bwana Yesu asifiwe sana. Eti wanaona aibu. Aibu gani? Wewe mbona umeolewa? Na sasa hivi kuolewa ni shughuli. Ama vijana wanaokaa na karata mifukoni hapa. Mpaka Bwana amtokee. Ayaoi. Mchungaji. Mchungaji bado najipanga. Najua matokeo yake namsikia huyo. Niliwaambia Jumapili, nimewaambia nani? Yule kijana hajulikani alipo, nasema amezima. Leo tulikuwa tunaongea na wahusika, nikamwambia nipeni siku hizi 5 nitamleta hapa. Nikamwambia msihangaike, nenda kwenye NIDA mtajua alisajiliwa wapi, nyumbani kwao ni wapi alipozaliwa. Nenda sana NIDA, ingia kwenye NIDA iangalie umesajiliwa, kama ni Kwimba watakukamata, kama ni kijiji ka Mwatulole watakukuta tu. Oh, unakwenda kukosa watoto wa watu hata kwenye send off utokei. Harusi inafungwa, nataka kufungwa huko. Kumbe Bwana mimi aliniona, namshukuru Jehova.
Amina.
Alafu watu walikuwa wajua, walikuwa wanasema labda nasali kwa mchungaji Luka. Nikamwambia kwangu hakuna vijana ovyo ovyo wa hivyo. Hawapo ovyo ovyo wa hivyo. Nilikuwa nimewaambia hata machinjoni, mchungaji kosea kwa huyu asali kwangu huyo.
Amina.
Akavifanya kwenye soko. Uliwahi kuolewa wapi toka tumeanza kufundisha ndoa? Toka niko kijijini. Usijitokeze kwanza kabla hujaoa na kuuliza. Alafu mtindo mliouleta huu wa kumpa bwana harusi pesa akae nazo, mmeleta matatizo, majaribu.
Amina.
Ni majaribu hayo. Mtoto hajawahi kushika hata 200,000, unamkabidhi milioni 5 akaziacha. Nasema nimeahirisha kuoa, ngoja nikafanye biashara. Tutakutanaga tu. Aibu.
Amina.
Sasa binti nimemtafuta sioni, labda sio ameenda wapi. Labda amesafiri. Labda amelala. Labda hey. Sasa unafikiri yule mama hajaathirika kisaikolojia? Yule baba hajaathirika kisaikolojia? Ndugu zake ukoo wao hawajaathirika kisaikolojia? Yule binti amempiga salala. Ndio maana uliachwa. Kumbe mwanaume alijua hivyo hivyo. Sasa ni shida hiyo, ni kutokana na nini? Unajua, kutokumjua Mungu vizuri, kujichomeka. Yaani mimi hapo ukija kuchumbia mpaka niende nikague unakolala. Waulize wakina Imaya wanajua. Muulize Irungu. Wote waliooa hapa mpaka nijue unalala wapi, unajifunika nini? Unajifunika mablanketi yamechoka choka na maboksi, nije nikwambie uoe. Na uoaje? Na ninamshukuru Mungu, asilimia ya waliooa hapa wako safi. Wako safi. Kwani nani mpaka awe na shida tu? Muulize Maragile atakwambia.
Amina.
Tungekuwa tuko kwenye mtihani ningemuuliza mke wake Maragile, vipi unaonaje maisha yanaenda? Kwani kuna shida gani?
Amina.
Wafikiri mzee Yesu, tunaomba Mungu asaidie watu. Na nyie wazazi, ngoja niwaambie, msitake hela nyingi. Mimi ningekuwa na binti sasa hivi angeolewa bure tu. Ningemtoa zawadi. Nilikuwa nawatania ndugu zangu huko kwa mchungaji, nikamwambiaje? Mimi niliwaondolea mzigo, niliwasaidia. Watu wanataniana hivi. Kwani mashemeji hatutaniani nao? Tukija kwako Malagile kutafuta binti, utupe hela ndogo. Na nilazimisha mimi wa Bukoba kutoa ng'ombe 20 za Mpaka milioni kamoja au tulaki 5, si biashara imeenda.
Amina.
Alafu utakuwa unafanya ukizeka wewe si watakulinda hao.
Amen.
Eti ng'ombe 600, 600 za wapi? Mnasikia nyinyi wazazi nyinyi? Mnanisikia? Mradi binti wako aolewe. Twende tukanywe maji. Unapita pale kama ni mzee Yese, mzee Malagila pale unapita mchungaji. Wewe binti wangu njoo, njoo, njoo. Kunywa maji hapa. Kunywa. Natoka unaheshimishwa. Halo.
Amina.
Wangapi wanaweza kufanya hayo kama mimi? Mimi nasema ningekuwa na binti ningemtoa bure. Mwambie kwenda. Haleluya.
Amen.
Nimesema mimi, sisema mchungaji ametuambia tuoze bure. Usiende ukabadilisha sentence. Ndio maana narudia nimesema mimi. Waweza kufika kule mchungaji ametuambia yeye aliwazaa. Sijawazaa. Na mimi ndio nimesema ningekuwa mimi na binti ningemtoa bure. Kuna mama mmoja alikuwa mzee wa kanisa Kisamba pale. Alituambia bwana, huyu binti wangu mimi namtoa zawadi akaolewe. Alichumbiwa na watu zaidi ya 7. Wamesikia bure. Na wewe usitake bure, utoe chochote basi.
Amina.
Usiende tumeambiwa na mchungaji bwana mbona na wewe utoe chochote. Kama ni mbeleko peleke, kama mwitungo peleka, kama sijui ni lelele peleka. Aka ya Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumalizie la mwisho hili ni kinachosababisha kingine ni kukusanyika kinyume na watumishi wa Mungu. Hesabu 16 kuanzia ule mstari wa kwanza. Soma. Kukusanyika kinyume na watumishi wa Mungu. Kuna watu, Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja asome kwanza hapo.
Amen. 16 mstari
Wa kwanza mpaka wa 5. Tutaishia hapo kwanza, ingawa inaendelea, wewe andika mpaka 19 lakini ataishia wa 5.
nasoma. Basi Kora mwana wa Ishari mwana wa Kohathi mwana wa Lawi akatwaa watu pamoja na Dathani na Abiramu wana wa Eliabu na Oni mwana wa Pelethi waliokuwa wana wa Reubeni, nao pamoja na watu kadha wa kadha wa wana wa Israeli, watu 250 wakuu wa mkutano waliokuwa wateule wa mkutano, watu wenye sifa, wakainuka mbele ya Musa.
250.
Nao wakakusanyika kinyume cha Musa na Haruni na kuambia, ninyi inawatosha, kwa kuwa mkutano wote ni mtakatifu, kila mmoja miongoni mwao Bwana naye yu kati yao. Ni nini basi kujitukuza juu ya mkutano wa Bwana? Musa aliposikia maneno haya akapomoka kifudifudi, kisha akanena na Kora na mkutano wake wote, akawaambia, asubuhi Bwana ataonyesha ni kina nani walio wake, kisha ni nani aliye mtakatifu, tena ni nani atakayemkaribisha kwake. Maana
Ishia hapo, utakuwa na somo. Umesikia? Hao watu wa kina Kora na kina Dathani wamekusanyika kinyume na mtumishi wa Mungu nani? Musa. Wamefanya mikutano yao huko, wanasema mambo mengi, unajua mchungaji wetu sasa na yeye, Mungu anawasikiliza. Wewe hata ukifanya nyumbani na mume wako, ukifanya nyumbani peke yako, Mungu anakusikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umeona Musa maneno aliyoyasema, mtajua ni akina nani Mungu yuko katikati yao. Kuna watu sana wanakusanyika kinyume na watumishi wa Mungu, wanawasema vibaya. Hawa hamna, si ni maneno mengi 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 juu yao. Lakini angalia, unaposema maneno hayo unaangamiza familia yako na wewe mwenyewe. Mungu huwa hazihakiwi. Mimi nilipomwogopa Mungu ni pale kwa nani pale? Kwa huyo Musa pamoja na ndugu zake wa kina Miriam na kina Kora. Amekwenda ameoa mwanamke Mkushi, wakamnenea mabaya. Mungu akawaita akamwambia, mimi huyu mtu nasema naye. Unajua shida moja watu ambayo hawajui, wanafikiri watumishi wa Mungu wamekuja tu kama Vile upepo wa kisulisuli. Hapana. Hao watumishi wa Mungu wanabidi waheshimiwe. Usiwanene vibaya, usinene mkutano mbaya ukakusanyika kinyume na hao watumishi wa Mungu. Hata kama wamekuuzi wewe nyamaza, Mungu ndiye mwenye haki. Haleluya.
Amen.
Ngoja nikupe mfano. Mimi siku moja niko Ngaya pale. Bwana Yesu asifiwe. Niko Ngaya.
Amina.
Sijui kinachoendelea. Kumbe watu huko wameishakaa kikao. Oh. Na mimi sina habari. Nimetulia tu. Namuomba Mungu, nateremka na kunywa uji wangu. Maana nilikuwa sili kama ninavyokula huku pia. Nakula kachakula kangu namaliza. Watu wamejibwaga bwaga, wanasema maneno ya ajabu ajabu sana. Hata mimi ikiwezekana, mwingine mpaka anasema mimi ikiwezekana. Yaani huyu mchungaji kimkuta mahali pazuri tunapigana. Wangapi wanamfahamu Suzi? Suzi alikuwa amemshiriki. Suzi alipotoka pale alikuja nyumbani anaanguka sasa analia, mchungaji, kuna mambo tumefanya hivi na hivi, lakini baba, mpaka wamekusanya, wamenunua na chakula. Wako kwa baadhi ya mmoja wa wazee wa kanisa wamekaa wanateta. Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mchungaji Bwana mwacha alivyo, ni mtu wa Mungu. Ni mtu wa Mungu. Kilichowatokea wanajua wao. Angekuwepo Suzi ningemwambia kwamba kilitokea nini. Huwezi kuamini. Na kikitokea mahali popote, hata kama ni hapa, watu utaona yaani utamuona mtu akifyefye. Waulize kilichotokea. Uliwahi kutokewa na mambo kama hayo? Hamna. Watumishi wa Mungu sio wa kunenwa vibaya, wanatuombea usiku na mchana. Wanatupeleka mbele za Mungu. Hawana kitu chochote. Wachungaji ni maskini, lakini watu wao ni matajiri. Hilo huwa mlizifikiri hilo.
Amina.
Mzee Yesu, asilimia kubwa ya watumishi wa Mungu ni maskini wa kutupa, lakini watu wao ni matajiri. Fuatilia. Wewe fuatilia hata Mwanza hapa. Asilimia kubwa, hata kama kanisa lingekuwa na watu 1000, utakuta watu wamepaki magari ya kifahari pale. Watu wanavaa vizuri sana, lakini watumishi wa Mungu ndio hivyo. Kwa hiyo kukusanyika kinyume na watumishi wa Mungu ni vibaya. Kuwasema sema, kuwasengenya. Wewe usisengenye mtumishi, jisengenye mwenyewe. Wanalala njaa pale. Hapo sijui. Hapo acha. Hata kama anakula kabuhoro mwache tu. Yuko Mungu. Ndio maana Mungu anawaambia kwamba mimi nasema naye ana kwa ana. Kwa nini hamkuona? So, ile Hesabu 12 soma hapo twende tumalize hapo.
12 mstari.
Hesabu nafikiri itakuwa ni Hesabu 11 kwanza mstari wa kwanza ule kuendelea. Kama sikosei. Hesabu 11.
Tasoma. Kisha hao watu walikuwa kama wanung'unikao, wakinena maovu masikioni mwa Bwana. Bwana aliposikia hayo, hasira zake zikawaka, na moto wa Bwana ukawaka kati yao, ukateketeza katika mipaka ya mwisho na wa malango. Mstari wa pili, ndipo watu wakamlilia Musa, naye Musa akamwomba Bwana, na ule moto ukakoma. Jina la mahali hapo likaitwa Tabera, kwa sababu huo moto wa Bwana ukawaka kati yao.
Amen. Ishia hapo. Hebu nikuulize, hawa watu wamemsema Musa vibaya, wanamnung'unikia. Bwana akasikia. Hivi ule moto uliposhuka, kuna mmoja wapo aliuzima?
Bwana.
Wale walikuwa mkusanyika kinyume na Musa, kuna mtu aliuzima mpaka Musa alipomwambia Bwana akauzima. Haleluya. Ukienda sehemu nyingine wakinago unasema kwa nini ameoa mwanamke mkushi huyu? Yule dada yake na Musa nafikiri alipata ukoma. Mnasoma pale. Alipata ukoma. Ukisoma 12:8 ile utaona kwenda huko. Neema ya Bwana usisome tu, atasoma nyumbani. Neema ya Bwana ikitushukia, tumuombe Mungu, tuwe watakatifu, twende kwa maadili ya kimungu, tupendane. Hata unajua, ngoja nikwambie, ili familia ibarikiwe lazima msikilizane. Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikianza kuadhibu mtoto alafu wewe mama ukazuia, umetengeneza migogoro. Tena ukiona mmea anaadhibu nini watoto, na wewe ndio kuamkia kuadhibu, na wewe nilishawaambia tena, nileteni hapa na watoto Lakini unaogopa. Mwache tu, mwache tu, mwache. Adhibu, atajua nikienda kwa mama napigwa. Nikienda kwa baba kichapo, nikienda kwa kaka nalia. Namuona ananyooka. Sasa huyu amefanya hayo na kaugali namtengea. Kula mwanangu, mababa yenu ya siku hizi na yenyewe ameshachanganyikiwa. Amechanganyikiwa baba au wewe ndio ulichanganyikiwa unaolea mabovu? Halo. Simseme amina. Piga kama hujapiga tena. Mimi nyumbani, ngoja nikwambie, mimi nyumbani nilitaka mchezo. Natoka shuleni eti kaptura imechanika, nimeichana kaptura kwa ujeuri. Nyie ambao kaki Amerika ilikuwa namaliza nayo miaka 7. Inanunuliwa ukiwa darasa la kwanza mpaka la 7 hujaichana. Tukawa tunateremka, wangapi wameteleza kwenye mawe matare. Baba akaniambia hii kaptura haijachanika. Hii ni mchubuko wa kujikwaruza au wa kuteremka kuslide. Hamna baba. Akasema subiri utaniona. Kamaliza kula. Nilisikia konde la hapa. Miende ndio kubaki ndio miende. Sijakaa vizuri kasikia mama kofi la hapa. Nikaona nyanyinyi. Unafahamu nyanyinyi? Nyota. Nikimbia huku mama na wewe, ukikimbia huku baba. Nikasema mama, unaniua. Ngoja kuue. Baba anaitikia huku nyuma. Nikabaki ni hivi. Nikaronga kwa sababu sina mtetezi.
Amina.
Mtoto anakuwa jeuri akipata mtetezi. Akipata mtetezi lazima awe jeuri tu. Usukume. Unakuta baba si ndio amekuwa wewe na mimi ngoja nikushughulikie. Anakimbia anakuja huko. Tayari. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mimi nimekuwa kwa maadili ya kimungu. Waulize hata watoto nyumbani hao. Akikosea kama ni mdogo mkubwa na waita wote. Wanaanza kumshambulia watoto kabla mimi sijamshambulia. Umekosea hivi, naomba hadi msamaha. Wote na waita wale wa kike wa kiume hapo. Kinakuwa ni kikao cha dharura.
Amen.
Waulize. Watakwambia, unajua baba yako siku hizi ana hasira. Ana hasira kwa sababu hana chochote mfukoni. Maana watu wakiishiwa wako hivi. Unamchonganisha tena kwa watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwambie piga huyu. Nyamaishwa hii. Piga. Alafu nikwambie kuna baba mmoja hapa. Yule mama alifikiri wale watoto kwa sababu wamemwangukia akakaa nao. Wanamfahamu, mimi sitaki kumtaja, mnamfahamu. Yule jamaa alikuwa anaendesha lile gari. Alipeleka mke wake kwenda kusoma kule. Si mnajua? Watoto si walijipeleka kule. Akaona baba hela hana, akarudia kwa mama. Siku mambo yamechacha, akasema mama, wewe ndio mwenye matatizo, tunakupiga. Tunakupiga. Baba, tumchangie huyu. Kumbe alikuwa anatuharibu. Bwana amefanya njia pasipo na njia. Matoto ya kasara yote yakageuka. Mama akabaki peke yake. Ngoja nikajiue. Mtoto la kiume namwambia umechelewa. Unakwenda kujiua kwa soda ni kwa kujipiga risasi au kwa kamba? Kama ni kamba nikachukue zingine za mbuzi machinjioni 6. Nikuongezee ili ufe mapema. Mama anabaki, umenizaliti. Umenizaliti. Na mdomo kawa mkubwa, ulikuwa mwembamba. Kubwa. Kabinti sasa alifikiri kabinti katamwangukia, kanasema hivi. Pamoja na shida zote huyu ndiye baba. Maana upande wenu hakuna shangazi, shangazi iko kwa baba. Mama, samahani. Kumbe mko hivi. Kwani tukoje? Tuko hivi hivi. Yeye miaka yote anatengeneza, wakaanza kutoa na siri zote alizokuwa anawaambia. Mungu anapindua mambo. Wewe unasema kama mwanadamu, Mungu.